Karibu tena kwenye darasa la Maalim Shafii The Don. Kama ni mgeni darasani, hakikisha unapitia makala zilizopita kujipatia maarifa zaidi. Kama bado haujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata masomo yote pindi atakapopakiwa kwenye channel hii. Pamoja na yote, pia Maalim Shafii The Don ni mwandishi wa vitabu ambapo unaweza kupata kitabu cha tiba asili kwa gharama ya shilingi 50,000 tu. Ili kupata kitabu, piga simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575 au mtembelee katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Leo darasani Maalim Shafii The Don, kijana mwenye shani ya kitabibu na wajihi wa kijana wa sasa mwenye busara na maadili ya kijamii, anakuletea elimu ya The Goddess Yamaya na nguvu iliyoko kwenye maji. Kama wewe ni mvuvi, mwekezaji katika fukwe mbalimbali, kama ni msafiri wa kutumia vyombo vya maji kama meli, jahazi, mitumbwi na shughuli nyingine zinazohusu maji, ya kupasa kuijua vyema nguvu iliyopo kwenye maji. Maalim Shafii The Don anasema watoto wakati wanaanza kujifunza kutamka maneno, neno maji huwa ni shida kulitamka. Wao hushindwa kusema maji, badala yake husema mma. Unadhani kwa nini mtoto anashindwa kutamka neno maji? Ni kutokana na ukuu uliopo ndani ya maji. Hata mtu mzima akipata mfadhaiko huomba maji, ingawa hushindwa kutamka wakati akihitaji. Watu wanakata roho wakiomba kunywa maji. Maji yakipungua mwilini huwa ni hatari kuliko yule mwenye kupungukiwa damu. Maji yanatoa pepo. Maji yanatumiwa kuwabadili watu asili zao. Maji yanatumiwa kuvuta mali. Maji yanatumiwa kuondoa nuksi na mikosi mwilini, maarufu kama kuoga, na kubwa katika yote, maji ni uhai. Chini ya jua katika uso wa dunia kuna maji, udongo, moto na upepo. Ni vitu vyenye nguvu ya kuangamiza dunia. Katika vitu hivyo, maji ni mama au ndio msingi wa vyote. Najua unajiuliza kwa nini maji yana nguvu kubwa, kwa nini watumishi wa dini wasifukuze mapepo kwa kutumia upepo, kwa nini watu wasiseme moto ni uhai na badala yake kusema maji ni uhai. Maji yana nguvu ya goddess aitwaye Yamaya, Yemaja au Yemaja, kama ambavyo kabila lenye nguvu barani Afrika Yoruba wanavyomtambua. Goddess Yamaya ndiye mama wa bahari saba, goddess wa uumbaji, na anatoa ulinzi kwa wanawake hasa wajawazito wakati wa kujifungua. Yeye ndiye malkia wa bahari. Akichukizwa, bahari hufanya maajabu mengi mno. Mfano, akifanya sherehe baharini ambapo kutakuwa na vitu vya anasa kama vile dhahabu na pombe, huwa anafanya mambo mengi ya ajabu na kuogofya, anasema Maalim Shafii The Don. Dhahabu zinaweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha, na pombe hapendi, huwa anaikimbia kwa kuondoa maji ya bahari ufukweni na kuyahamisha upande mwingine wa bahari, na hapo ndipo Waswahili husema bahari imesafiri. Goddess huyu anapatikana sana kwenye mito mikubwa, mabwawa yasiyozalisha umeme, ziwa na bahari. Anapendelea sana bahari, kwani hata fukwe zisizofikiwa na watu kiurahisi yeye huwa anatumia kama makazi yake rasmi. Goddess huyu si mgeni kwa wavuvi, ingawa siri hii wavuvi huwa hawaisemi, kwani ukiisema kikutokea tena anaweza kukupa adhabu. Maalim Shafii wakati akipata mafunzo ya utabibu alifikishwa hadi kwenye makazi ya Yamaya, na huwa hasemi yapo wapi na ilikuwa mwaka gani. Maalim Shafii anatufundisha taswira ya Yamaya kuwa ni mwenye jinsia ya kike, ni mrembo sana na mwenye kunukia vizuri, marashi yake hayaelezeki. Ni mwanamke aliyezungukwa na dhahabu na mwenye kuabudiwa na kila kiumbe kiishicho baharini, ziwani, bawani na kwenye mito. Yamaya ni mjuzi wa lugha zote za binadamu na wanyama. Mara kadhaa hutoka nchi kavu akiwa kwenye umbo la nusu mwanadamu mwenye asili ya Kiarabu na nusu ni samaki. Ingawa wavuvi humfananisha na samaki nguva, lakini yeye hafanani na nguva moja kwa moja, kwani kuna wakati anaweza akawa na umbo la mwanadamu mwili mzima na wakati mwingine kuwa samaki mwili mzima. Tabia binafsi ya Yamaya ni mtawala kwa mambo ya wanawake. Mara nyingi anasimamia siku za hedhi za mwanamke zisiharibiwe. Ni mwenye kipaji cha ubunifu wa mambo ya kisanaa na ufahamu. Wasanii wengi Afrika ya Magharibi wamechukua ubunifu kutoka kwa Yamaya. Yeye ndiye mwanzilishi kwa wanawake kuvaa mboni bandia ili kuvutia zaidi. Bila shaka sote tunamfahamu vyema mwanadada Omotola Jalade Ekeinde.
Aliwika sana kwenye soko la filamu ya Afrika Magharibi na Afrika nzima kwa ujumla. Mwanadada huyu yeye alikuwa kila tamasha au kikao na wanahabari au akiwa location lazima avae mboni bandia ili kuvutia zaidi. Sasa unaambiwa zile mboni wasisi wake ni goddess wa maji Yamaya, na hapa Tanzania wapo akina dada ambao huvaa mboni ili wawe ni wenye kuvutia zaidi. Yamaya yeye ni msimamizi wa masuala ya nyumba na uangalizi wa watoto. Tazama wanawake wenye kupenda sana watoto kiasi kwamba utamani kuanzisha kituo cha watoto yatima au kuanzisha shule maalum za watoto wadogo, daycares. Dhamana kubwa ya Goddess Yamaya, kwanza ni mwenye huruma, anasimamia mwezi, siri za kina, hekima ya kale, maji ya chumvi na utajiri wa baharini. Hadithi zinaelezea kwamba Yamaya alizaa watoto 14 wenye asili yake wakati maji yake ya uterasi yalipokatika na kusababisha mafuriko makubwa ambayo yaliunda bahari. Mwanamke mwenye kunukia sana, mwenye kuvaa mboni, kufuga kope, kucha, kupenda midori, yani mwanasesere, kupenda kukaa katika fukwe akiwa peke yake, kupenda samaki, mwenye kubanwa na kiu kufanya mapenzi siku moja kabla ya damu ya hedhi kumtoka, na msimamizi wa familia, ni hadhiri ana nguvu ya goddess wa maji na hajui jinsi ya kuita au kumtumia au hajui kuzifungua nguvu hizo na kuzitumia. Wapo wasanii wanaotumia wanawake wenye nguvu hiyo ya goddess wa maji. Wasanii hao wanachofanya ni kuwawinda wanawake hao na wao huwapata wanawake hao sehemu za fukwe. Msanii anatoa pesa kwa wahudumu wa hoteli iliyopo katika fukwe fulani na kusema kuomba kupewa taarifa za mwanamke anayekwenda eneo lile mara kwa mara na kukaa peke yake bila kusema na mtu yeyote. Nguvu ya maji ina mamlaka kubwa sana. Watu wanaotambika kwa kutumia maji, matambiko yao huvuka mbingu saba kwa sauti yake. Watu wanaotoa mikosi kwa kutumia maji basi huvilinda vizazi vinne, yaani kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, kutoka kile kizazi walichofanya tambiko. Maalim Shafii the Don anasema nguvu ya maji haina kubahatisha. Tazama watu mashuhuri ambao ofisi zao za nyota tano hazikosi glasi ya maji mezani. Madereva wa mabasi ya abiria, mbele kwa dereva hapakosi chupa ya maji. Wasanii wakiwa jukwani humwaga maji kabla ya tamasha, na wakati wa tamasha humwagia maji mashabiki. Ukiumwa kichwa au macho, jambo la kwanza wazee wanakushauri kunawa uso, na si kunawa kwa kawaida, bali yale maji yatume yakaponye, na jinsi ya kuyatuma ni kwa kuyapa amri kwa kufanya manuizi. Kwa sasa barani Afrika wapo watumishi mbalimbali wanaotoa maji kwa kuwaaminisha waumini wao kuwa ni maji ya baraka na maji hayo yanaponya. Mfano kutoka Nigeria wanayaita anointing water. Nachoweza kusema ni nguvu ya maji pekee ambapo mwanadamu huyapa amri ya kuponya, ndiyo maana yanaponya. Silaha yao kubwa wanakwambia ni imani. Sasa na goddess wa maji hafanyi maajabu sehemu ambayo hakuna imani. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Unaweza kufanya mawasiliano na Maalim Shafii the Don kwa kupiga simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575 au mtembelee katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz.